Hata huenda ikawa yule mzungu alikuwa anaelewa lugha ya Kiswahili na alikuwa anataka akaanze urafiki na huyu mtu ambaye alikuwa akisalimiwa, lakini yeye badala ya kusalimika mtu alianza kupotea. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Ni show ambayo tunajifunza mambo mengi, na mara mingi katika video zangu nimekuwa nikikueleza ya kwamba wanazungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika katika jamii ama katika society yetu kila kuchao, kila tunapoishi na watu, nakuta kwamba kuna mambo ambayo huwa yanafanyika as we relate to each other daily, and these are some of the things that I normally talk about or I normally address in my shows that I bring you every week. Kama hujaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukasubscribe, na utakapoweza kusubscribe, weka ile notification bell ikapate kukaa on ili ya kwamba nitakapokuwa nikifanya video yote mpya utakuwa mtu wa kwanza kupata kuwatch. Na ukiweza kuwatch, enda pale kwenye comment section, kisha ukaweze kuniandikia comment pale, and I promise you I'm going to address every comment that itakuwa iko pale, nitapata kuijibu, nitakuwa ni vyema sana tena zaidi. Ningependa kuangalia somo lingine kwa siku hii ya leo, na ni mambo ambayo yanafanyika katika jamii yetu kila siku as we relate to each other. Na leo ningependa kuzungumzia kuhusu mambo na kusalimia watu. Unakuta kwamba mtazamaji wangu, unapozungumzia mambo ya salamu, unakuta kwamba salamu inakuwa ni muhimu sana. Kuna mwimbaji aliimba akasema kwamba salimia watu kwa sababu pesa inaishaga. Kuna mwimbaji aliimba akasema vile, ama akazungumza maneno kama yale, salimia watu pesa huisha. Gari napataga pancha. Sasa kama unakuwa wewe si mtu wa kusalimia watu, inakuwa ni ngumu sana kupata msaada kutoka kwa watu, na watu watakuwa na kushangaa, wanasema huyu mtu ni mtu wa aina gani? So unapokutana na watu, jambo la kwanza inakuwa ni kusalimiana. Unakuta kwamba mtazamaji pia unapokuwa unapiga simu, unapigia mtu simu, mnaanza kuzungumza. Kabla mjaanza kuzungumza, unapigia mtu simu ukazungumze jambo fulani ama mkazungumze kuhusu kitu fulani. Kabla mjaanza kuzungumzia lile jambo lile, unakuta kwamba mtazamaji wangu inakuwa ni nini? Salamu. Halo, hey, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, umeshindaje, umeshinda vipi? Kabla mjaanza mazungumzo officially, inakuwaga ni salamu kwanza. Na ningependa tukaweze kuangalia kuhusu umuhimu wa kupata kusalimiana. Na unakuta kwamba mtazamaji wangu, kuna kitu kiliweza kufanyika mahali, na unakuta kwamba kuna jamaa alipita watu mahali, kuna kitu ambacho alikuwa anaenda kukitafuta, na akapita mahali na akaweza kukutana na kundi la watu. Huyu jamaa alipokuwa akipita, aliwapita tu express. Alipita express kana kwamba alikuwa hajaona watu. Mtazamaji, mpaka watu wakashindwa, kwani sisi ni vikingi vya sitima ndio sababu huyu jamaa hajatusalimia ama ni nini? Na kule ambako huyu jamaa alikuwa anaenda, kulikuwa hakuna njia. There was no through way. Sasa wakasema kwamba kwa sababu amesusia kutusalimia, kwa sababu ametudharau, amekuja akatupita na akaenda basi na kutusalimia, hatutaweza kumwambia kwamba kule anakoenda hakuna njia. Wakasema kwamba hawatamwambia kama hakuna njia kule. So alikuja akawapita na wakaachana naye, akaenda vile na ikakuwa ni vile. So wakawa wanaangaliana wakasema kwamba wacha tuone jinsi ambavyo ataweza kubehave. Wacha tuone yale ambayo atapata kumpata kule anakoenda. Mtazamaji, ilikuwa ni vile jamaa alimfanyia vile. So alipokula ambako alikuwa anaenda, akaweza kufika na akaona kwamba hakuna njia. Na ni kama alikuwa ni jamaa mgeni katika ile area ile. Ile sehemu ile alikuwa huyu jamaa alikuwa ni jamaa mgeni mgeni hivi. So akashindwa ni vipi? Sasa akaanza kufikiria arudi tena nyuma akaweze kuuliza wale wa jamaa atawezaje kufika kule ambako alikuwa akienda. Sasa akawa anahisi hisi aibu aibu hivi. So akarudi nyuma akasema kwamba let me swallow my pride. Nikapate kusalimia wale wenzangu, wale majamaa niliowapata pale, na nikapate kuwaelezea kule ambako nilikuwa naelekea. Na nitakapowasalimia na niwaelezee, niko na uhakika kwamba wataweza kunipa njia ambayo inastahili, ama wataweza kunidirect njia ambayo itaweza kunifikisha kule ambako nilikuwa ninaelekea. So alirudi nyuma akaomba samahani sana. Aya, akaja kwa unyenyekevu mwingi. Jamaa akanyenyekea na akapata kuwasalimu. Na akauliza, samahani, nilikuwa naenda mahali fulani lakini Napata njia imefungwa, nitawezaje kufika pale? Sasa jamaa walipata kumsaidia, lakini walimwambia ni vizuri kama atakuwa akisalimia watu. Mtazamaji, ni vyema kama utakuwa unasalimiaga watu, ni vizuri sana. Hata salamu za asubuhi tu, habari ya asubuhi mzuri, basi that is enough. Hi hi, that's okay, that's enough. Kuna wale kazini, watu kazini watakagi salamu za watu. Unajaribu kumsalimia mtu lakini ni kama hataki mambo ya kusalimiana. Ama kuna yule ukienda kumsalimia na anajibu haraka, yaani anatangulia kukujibu. Hata hujamsalimia hujamwambia chochote anakuambia poa poa poa. Ama fiti fiti fiti, salama salama salama. Yaani hataki salamu zako. Yaani unapomwangalia hivi unapoenda kumsalimia, hata kabla hujamsalimia, hako poa poa poa. Ushaona tabia kama hizi, mtazamaji? Ama wewe ni mmoja mwenye tabia kama hizi? Ushaona tu kama hao, hujamsalimia lakini poa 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 poa. Ukiona mtu kama tabia kama zile, ujua tu mtu hataki salamu zako. Hataki stori zako, yani hataki maneno yako. Hataki stori zako kabisa. So unapokuwa unafanyaga watu vile wataambiana, ule hata asalimiagi watu. Ule hataki kusalimia watu. Ule anakaja na salamu za watu, hata kunanga haja kumuongelesha asubuhi. So watu watapata kukuassume. Kwa huko mtaani wanasema kwamba watu watapata kukulenga na itakuwa si vyema. So sababu ya kwanza kupata kusalimiana, unakuta kwamba mwanadamu ni social being na hawezi kuishi peke yake. So unakuta kwamba mwanadamu ni social being, yani ni kiumbe familia. Yani social being ni mtu ambaye anakuwa anahusika katika mambo ya watu hivi, mambo ya wanadamu wengine. Social, unaweza kuna mambo na social media. Inadili na watu kule ambako watu wanakutana mitandaoni. Social being, social media. So mwanadamu ni social being. Mwanadamu katika maisha yake kila siku anakuwa na socialize na watu. Na njia moja kupata kusocialize na watu unakuta kwamba inakuwa ni kusalimiana. So kumbuka kwamba mwanadamu ni social being na hawezi akakaa peke yake. Mtazamaji wangu, mwanadamu hawezi akakaa peke yake, so anahitaji kukaa na watu wengine, na njia moja kuanza kukaa na watu wengine kwa undugu ama kwa usama, kwa usalama ni kupitia kwa nini? Kupitia kwa salamu. Mtazamaji, salamu inakuwa ni kitu cha muhimu sana hata pale kwenye plot kule ambako naishi. Kama usalimiage watu, utasikia watu wakisema, majirani wale wanazungumzianaga wanasema ule jirani namba 3, ule jirani namba 2, yule jirani yako first floor ama second floor ama third floor, do namba fulani, ule hata salimiagi watu. Ule atakagi kusalimia, atakagi stori za watu. Hata hakuna mtu anajuanga mambo yake. Mtazamaji, kuna watu wanaishi kwa the same neighborhood lakini hawajuani. Unapita mtu express, hutaki stori zake, hutaki salamu zake. Mtazamaji, a human being is a social being and you cannot live independently. Huwezi sema kwamba umejitosheleza wewe mwenyewe, umekaa peke yako, hutaki kukaa na watu. You can never do that. Huwezi ukajifanyia vile. Kuna vitu ambavyo huwezi ukajifanyia, utahitaji watu wakapata kukufanyia. Na the same way huwezi ukaishi peke yako. Ile neighborhood huwezi ukaishi peke yako, ile estate huwezi ukaishi peke yako. So itakuwaje kama unakataa kusalimia watu? Na wewe ni social being. You don't want to associate yourself with the people. Mtazamaji, kuna wale wanakuwa hivyo, ama kuna watu ambao wameshika dini sana. Sasa wakiona watu ambao ni watu wa dunia, hawataki kusalimiana na wao, hawataki kusocialize na wao, yani hawataki story kabisa za watu wa dunia, sababu hawa ni watu wa dini, wameshika dini sana. So wanaona wale watu wengine ni watu wenye dhambi. Mtazamaji, we are social beings. We are social beings. So kumbuka hilo kwamba human beings are social beings. Jambo la pili ama sababu ya pili, unakuta kwamba salamu ni ishara ya urafiki. Salamu tu, unapokutana na strangers, before mwanzo urafiki ule, unasalimia mtu. Mtazamaji, salimia watu. Unakutana na stranger, msalimie. Unakutana na mzungu, msalimie. So usikuwa unatoroka. Nakumbuka kuna habari fulani nilikuwa nikielezewa, kisa fulani kiliweza kufanyika. Kuna mtu alikutana na mzungu, alikuwa hajui kizungu, hajui kuongea kizungu. Sasa mzungu akajaribu kumuelezea, akajaribu kuleta urafiki kwake, akajaribu kumzungumzia, kwani mtu anaweza nisaidia ama anaweza nikamsaidia. So aliposalimia yule mtu yule, sijui kama ilikuwa ni uoga ama ilikuwa ni nini, sasa akawa anatoroka. Hataki mambo za yule mzungu. Na sababu yake ilikuwa ni gani? Hajui kuzungumza kizungu. Habari ya kuongea kizungu hajui. Hata uende ikawa yule mzungu alikuwa anaelewa lugha ya Kiswahili na alikuwa anataka akaanze urafiki na huyu mtu ambaye alikuwa akisalimiwa, lakini yeye badala ya kusalimika mtu alianza kupotea. Huwa anasema kwamba kuingia mitini. Yeye alianza kuingia mitini akapotea na kekata kona kabisa na kenda na akapotea.
Sababu ya nini? Sababu walikataa salamu. Sababu ya salamu za mzungu. Mtazamaji. So salamu inakuwa ni ishara ya urafiki. So kama unakuwa unasalimia mtu, hi hi, jambo jambo, umeamka vipi? Salimia yule jirani wako. It doesn't cost anything to say hi to someone. Mtazamaji, salimia mtu. Salimia jirani yako, msalimie tu, mjulie hali. Umeamka aje? Umeamka salama? Niko sawa. Sawa. Na usikuwa unaekea watu sura ya kazi. Kuna watu wanaekea watu sura ya kazi mpaka mtu anaogopa kukusalimia. Mtu anakuangalia the way uko anasema, huyu hakai kusalimika. So don't let your facial expression ikawa ni threat kwa mtu. Mtu akawa anasema ule hata siwezi msalimia. Vile ambavyo anaangalia, vile ambavyo yuko, hata siwezi nikamapproach. Siwezi nikamsalimia. Mtu anaogopa kusalimia. Mtu akawa anakuwa anaogopa kukuongelesha. Anaogopa kabisa. Anakuwa hataki stori zako kwa sababu anapoona jinsi ambavyo unakuwa ukirelate na watu inakuwa si vyema. Mtazamaji, kwa hivyo salamu inakuwa ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya watu. Ya? Sababu nyingine ni kwamba ukisalimiana utakumbukwa na wengi. Unapokuwa mtu wa kusalimiana, watu watakuwa wanakukumbuka. Watakuwa wanakukumbuka, watu wengi watakuwa wanakukumbuka. Kama ni mtu ambaye unapenda kusalimia watu, kwa ploti unasalimia watu, kijijini unasalimia watu, barabarani, at least utakuwa unaongelesha watu. Usikuwa unapita mtu. Na kuna watu wako na ile mambo ya mtu ukikutana na mtu ambaye mnafahamiana, asipokuona hautamsalimia. Kuna watu wenye mkikutana na wao na mnajuana, kama hautamuona umsalimie, atapotea, hata kusalimia, atakuangalia tu hivi na akulenge tu, akuassume tu, akuache tu upite tu na uende. Inakuwa ni vile. Kwa hivyo mtazamaji, salamu zinakuwa zina play a very important role unapokuja na mambo na socialization ama watu kukua pamoja na kuishi kwa undugu. Kwa hivyo salamu, ukikuwa mtu wa kupenda kusalimiana, utakuwa unakumbukwa na wengi. Wajua sometimes watu wanafahamika kupitia jinsi ambavyo tabia zao zinakuwa zipo. Ama watu wanapoambiana wakaweze kukudescribe ama wakadescribe mtu fulani. Sometimes people will describe you according to your characters. Ule jamaa yule ambaye anapenda kusalimiaga watu, ule. Namkumbuka. Hata watu kikosekana mahali na wewe ni mtu wa kusalimiana, it will be noticeable ya kwamba fulani hayuko, fulani haonekani. Hata utakuwa watu wanakuwa wanakuulizia fulani alienda wapi? Hayuko, aliyepotelea wapi? Yule jamaa alikuwa anapenda kusalimia watu. Akikuona kwa njia hawezi akakupita. Akikuona barabarani hawezi akakupita. Na kuna watu wanajuana sana. Kuna marafiki zangu wengi sana ni watu wanajuana na watu. Sasa hata nikitembea na wao njiani wanasalimiana na watu wengi. Yaani hamwezi mkatembea hatua kama mita kama 5 hivi kabla hajapatana na mtu ambaye wanajuana. So wanasalimiana. Na kuna jamaa alikuwa rafiki yangu alikuwa akiniambia hata usitembee na mimi Tomaso. Ukitaka kutembea na mimi tangulia kwanza, sababu tukitembea na wewe utakwazika, utakasirika sababu nitaongea na watu wengi sana barabarani. Hapana, tukitembea naye alikuwa ananiambia tusipite njia, tupite njia nyingine. Tusipite barabara straight, tuingie njia nyingine ya mikato. So inakuwa ni vile sababu mkitembea na yeye atasalimiana na watu. Kuna watu ambao wanajuana na yeye karibu kijiji kizima. Hata nilikuwa na make joke nawaambia watu kama wale, si hata unaweza ingia kwenye siasa, ingia kwenye siasa, kuwa MCA, kuwa politician, utapigiwa kura kwa sababu unafahamiana na watu wengi sana. Unafahamiana na watu wengi zaidi. Mtazamaji. Yeah. Na kuna watu kama wale mmejuana na wao. Yaani mkitembea hivi, kila mtu anamsalimia, kila mtu anataka handshake na yeye. Kila mtu anajuana na yeye pale kijijini, pale barabarani, pale mitaani, pale ushago, hata kama Nairobi town mnatembea, amejuana na watu Nairobi town, amejuana na watu mahali fulani. And that's how things are. So kama utakuwa mtu wa kusalimia, njia moja ya kufanya watu wakapate kukukumbuka wewe, just be saying hi to people. Just be saying hi. Usikuwa unapita watu ni kama hakuna watu.
Kama ni jirani, salimiaga wale majirani zako wenzako. Wale majirani zako wengine wasalimiage. Bulb inaweza ikachomeka na maybe wewe ni una kimo kifupi. So unahitaji kufix bulb na ni usiku. Sasa utahitaji utafute jirani ambaye ni mrefu, utaenda utamsalimia kwanza. Hey, uko sawa, uko juu ni zaidi hapa. Bulb imechomeka, nataka unifixie. Nimejaribu height yangu. Sifikii bulb, sifikii pale penye bulb inawekwa. Njoo nisaidie. Mtazamaji wangu. Inakuwa ni vile. Na pia ukikosa kusalimia watu utajulikana wewe usalimiagi watu. Ule mwenye asalimiangi watu ule. Inakuwa ni the first description. So kama usalimiagi watu, utafahamika kama yule ambaye asalimiangi watu. Hata wewe nikikuuliza yule nani asalimiangi watu pale pale penye unakaa. Ile estate yako ile neighborhood. Nani asalimiagi watu? Utaniambia tu ni fulani asalimiagi watu. Huyo ni fulani huyo. Pale kwa ofisi nani asalimiagi watu? Na watu wakishakujua mara mbili, watu wakishakuona mara mbili tatu hivi, utakangi stori za watu. Hakuna mtu atakuwa na bother na wewe because watakuwa wanaona na kwamba ni kana kama wanakusumbua. Kuna watu wakisalimiwa wanaonaga ni kama wanasumbuliwa. So watu watakuwa na wanakuhepa, wanakuavoid, wanakataa stori zako kabisa. Mtazamaji wangu, inakuwaga ni hivyo. Jambo lingine unakuta kwamba salamu inafungua mlango wa mazungumzo na mema. Kwa kusalimiana tu, salamu inafunguaga mlango. Yeah? So kuna milango mingine jamani itafunguliwa kupitia kwa salamu zako. Kama kuna kitu mzuri kiko mahali na wewe usalimiagi watu, hata jirani atashindwa, yule asalimiangi watu nitamapproach vipi? Natakangi stori za watu. But kama uko na roho safi, wewe ni mtu wa kusalimia watu, uko free na kila mtu. Hata kama kuna mazuri yametokea, kuna msaada umetokea mahali, kuna vitu vinapeanwa peanwa mahali hivi, kuna mradi umetokea hivi, kuna kazi imetokea hivi, wanaitisha watu. Sasa jirani wana amepata ile opportunity ile, atasema hata nifikirie mtu fulani, kwa sababu yule anakuwaga mtu wa roho poa, anasalimiaga mtu, ako na roho mzuri yule. Waga atusalimia na kitona kwa barabara, hawezi akatupita. So they are going to consider you. So kama kuna mazuri, they are going to consider you. Lakini kama you don't say hi to people, sababu yule hata asalimiagi watu, hata siwezi mpatia mazuri, siwezi mwambia. Kama kuna mambo mazuri hapo, anasema yule hata siwezi mwambia, siwezi nikamshirikisha, manake anaga shughuli na watu, anaga salamu na watu. Kama wewe si mtu wa kusalimia watu, watu watakuwa na kuona kama uko na madharau fulani. Sema ule ako na madharau fulani, ama ako na kiburi hivi, ako na maringo maringo hivi, maringo maringo tu. That's how people are going to describe you because you don't say hi to people. Na hakuna yule ambaye anakulazimisha kusalimiana, lakini kuna vile ambavyo society itakuwa inakubeba, kuna vile ambavyo society itakuwa inakuchukulia, kuna vile ambavyo utakuwa ukionekana. Wewe utakagi mambo ya watu, salamu za watu utakangi. So unaposalimiana kuna milango itakuwa inafunguka tu. Milango na salamu inafungua urafiki. Salamu inafungua milango fulani ya opportunity. Na nimekueleza kwamba kuna opportunity inaweza kuwa iko, lakini kwa sababu ya salamu zako tu unauzaga salamu, utakangi kusalimiana, hiyo opportunity hiyo inakupita. Sababu wala asalimiangi watu, atakangi story za watu. Kumsaidia mtu anafikiria mara mbili. Ni kama ni fulani, yule ni mpoa, hawezi kulenga, akiona kwa njia hawezi akakupita mpaka akusalimie. Mtazamaji wangu, kama ni mtu wa kusalimiana hivi, hakuna mtu ambaye atapata kukuavoid. Na utajulikana kwa mazuri, utakumbukwa kwa mema. Kwa hivyo mtazamaji wangu, salamu ni jambo la maana. Salamu hivi ni mzuri sana. Pita watu, unaweza ukawave, unaweza ukawasalimia, inakuwa ni vyema. Mtazamaji, hata inakuwa ni rahisi mtu kukuambia jambo fulani ama kukuambia kitu kama wewe ni mwepesi wa kusalimiana ama kama unakuwa unasalimiana na watu, inakuwa ni rahisi. Lakini kama unapitaga watu express, whoop, whoop, unapita watu, hutaki mambo ya watu, hutaki kuzungumza na watu, unapitaga watu kama expressway, unapita watu kama gari moshi, shwa, unapotea kama jets zile jumbo jet, zile ndege zile zinapitaga shu, zimeenda.
Sasa unakuwa unapita watu hivyo. Sema ule hawasalimiangi watu ule. Kwanza kule kijijini kule ndio si kuzuri kama usalimiangi watu. Kule kwa kijiji kule, ushago kule. Kule mashambani kule, nyumbani kule. Watakuona mara mbili mara tatu hivyo, wataanza kusema kijiji kizima, yule asalimiangi watu. Anapitaga watu tu, then story inaanza kusambaa, yule asalimiangi watu, na kwa sasa kijiji kizima kinakuwa kinakuavoid. Hata ukijaribu kusonga karibu na watu hivi, utakuwa unawasongea karibu na hao watakuwa na kusongea mbali. You try to get closer to people, those people will be trying to get far away from you because kuna vile ambavyo wamekuchukulia, kuna vile ambavyo wanakuwa wanakubeba. So kama mwanadamu ni social being, then salamu ni jambo la kwanza la kuweza kupatia mtu mnapokuwa mnakutana, kabla ya mazungumzo, kabla ya any interaction. Salamu ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana. Hata kabla watu hawajaanza kuchumbiana, wanasalimianaga tu, sema hey. So unasalimiana kwanza, una attract attention ya mtu fulani. Kwanza unashika mtu kwa salamu, attention kwanza. Yaani greetings inakuwa ina create attention. Hata kama ni kwa social media unasalimiana, yaani attention kwanza inakuwa inakamatwa na salamu. Mtazamaji. So you cannot go straight to the point before first of all saying hello, saying hi to someone. Mlango inafungukaga tu, unasalimia mtu mara ya kwanza, mara ya pili, unamwambia nimekuwa nikikuona, ningependa tufahamiane zaidi. Mimi naitwa fulani, natoka mahali fulani, nafanya 1 2 3. Wewe unaitwa nani mwenzangu? Atakwambia, atakujibu na atakuongelesha. So kuanzia pale mtaanza kuzungumza. Kama ni urafiki utaanzia pale na utajengeka pia kwa njia ile. Lakini kama wewe ni mtu wa kuavoid salamu za watu, watu watakuwa wanashindwa wataanzia wapi. Mtazamaji wangu, itakuwa ni vile. Kwa hivyo kumbuka kwamba salamu ni jambo la muhimu sana. Greetings is a very important tool and it's something that is very important to people as you socialize daily with each other. Kuna kitu sijazungumzia, niwekee pale kwenye comment section. Kama hujaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, subscribe, na ukisubscribe weka notification bell ikapate kukaa on. Kama ungependa kuwa guest kwenye videos zangu ama ungependa kuwa guest kwenye show yangu, nielezee tu, nielezee, alafu tutapanga vile ambavyo tutaweza kufanya video. Kama uko na ushuhuda, kuna kitu Mungu amekufanyia, kuna story uko nayo ungependa kushare, wewe nieleze tu, nijulishe, alafu tutaweza kupanga jinsi ambavyo tutaweza kucover story yako, ushuhuda wako, testimony yako, na itakuwa ni vyema. Kama umesubscribe na umesahau kuweka notification bell on, weka on ile kengele, niwekee on. Ukiweka ile kengele on itaji highlight. Alafu nikiweka video yote mpya utakuwa unajulishwa. Unakimbia pale kwenye YouTube na utapata kuwatch. Na ukiwatch niwekee comment pale na nitashukuru sana. Nimefika mwisho ama nimefika tamati mwa video ya leo. Kwa hivyo kumbuka salamu ni muhimu. Tuonane kwenye video yangu nyingine. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Thank you and bye bye.